Napenda watoto sana, lakini naona nishakuwa mzee.
I love kids a lot, but I am old.
Ndio maana nasema chakuwa niachie hapo.
Let me just leave it there.
Niachie watoto nao wazale.
Let me leave my kids to also give birth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kukawia tutasoma neno letu la leo
Without taking, we're going to read our word of today in the book of Luke
katika Luka 23, 24, 13 utaishia 21.
23, 24, 21.
Kwa kweli ni maneno marefu, msomaji ataeba muda.
Truly it says,
Karibu kwa msomaji.
welcome to the reader.
Luka 24, 13 unaishia 21 bwana.
24, Luke 24, 13 until 21.
Hakuna mama mwana yuko tayari, mama ndio tunachaka ni siku ya wamama. Luka 24.
Luke 24, verse.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Luka 24 mstari wa 13 hadi 22 nasema hivi: Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. 14. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. 15 nasema hivi: ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi?
Kleopa.
19. Akawauliza, mambo gani? Akamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. 21. Nasi tulikuwa tukimtumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. 22. Tena wanawake kadhaa wa kwetu walitushitusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. 24. Na wengine
Ishia hapo. Ishia kwa 24.
We're going to,
24. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona hivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli Mungu wetu anatupenda na Mungu wetu anatujali.
Truly, God really loves us and He cares for us.
Wakati wajene waliimba ile mwimbo, hakika nikutana na Mungu nakamilisha.
When the youth sang that song, I saw that God has indeed.
Nitanajisikia Mungu kabisa unasema.
I said that God indeed has spoken.
Kwa sababu nyimbo wameimba na teme yangu niliona kama natafuta ingiana.
Because the song that they sang and the theme of today, they are intertwining.
Maneno walizungumuza mkunyimbo, nilifuata ile ya ole wako nayo sema ile ingilikuwa heri.
The words in the song that they were singing,
Jumuliba nyimbo mbili.
because they sang two songs. The first one,
Niwaeleweshe ile ingilikuwa heri ile. Ile nyimbo ile wakati muliimba nikasema hakika Mungu unasema.
that song, when you guys sang it, I said, God, indeed you have spoken.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa nitayarisha teme yangu kama yangu mimi mwanadamu, lakini nilifika jana usiku nikapewa kabisa teme nyingine.
Because my theme of today, me as a human, yesterday night, I was given a different theme.
Na wakati mulikia imba hapa nikasema hakika Mungu mapenzi yako ifanyike.
And when you people sang, I said, God, may your love be done.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli neno letu la leo, histori tulisoma hapa, ni story ya watu wawili walikuwa wakienda Emau.
Our word for today, it is the Story that we just read, it's the story of two people who were going to Emmaus.
Walikuwa wakisafiri mwendo wa saa 2 wakizungumuza maneno ya Yesu Masihi, gisi Kristo alikufa.
They were walking for a journey of 2 hours, conversing the word of Jesus Christ, how Jesus was killed.
Walikuwa wakizungumuza wakati wako wanatembea.
They were conversing as they were walking.
Yesu naye akakuya akaambatana nao.
Jesus came along with them.
Macho yao ikafumba wasimtambue.
Their eyes were closed, so they couldn't recognize him.
Wakatembea na Yesu.
They walked with him.
Yesu akawauliza, mnazungumuza ninyi ninyi kwa nyinyi?
Jesus asked them, "What are you talking about within yourselves?"
Wakamwangalia Yesu, lakini nyuso zao hazina furaha kabisa, zinakunjamana.
They looked at him, but their face was sad.
Mmoja wao jina lake alikuwa akiitwa Kleopa.
One of them's name was Cleopas.
Alimujibu na nyuso ikikunjwa kabisa.
He answered him with a sad face, "Are you a new person here in Jerusalem that you don't know what is going on?"
Akasema, wewe ni mgeni hapa Yerusalemu, hata hujui mambo yanayotendeka humu? Akasema, nabii Yesu wa Nazareti amekufa.
He said, "The prophet Jesus of Nazareth has died.
Alikuwa nabii mkubwa mwenye alikuwa na uwezo katika kutenda na kunena, lakini wakuwa makuhani na wazee wetu wamemtia katika hukumu ya kufa.
He was a big prophet. He he spoke and did. And our elders have killed him."
Walitembea na Yesu lakini hawakufahamu kama wako na Yesu.
They walked with God, but they did not realize that.
Na wakasema sasa tunashangaa kwa sababu pana wamama wenye walienda kumakaburi wakakutana malaika, akawaambia mnakuja kutafuta mtu mwenye hai katika wafu.
They were astonished because there were mothers who went to the tomb and saw an angel. And he asked, "Who are you looking for? You are looking for a person who is alive within the dead."
Na wengine wenzetu walienda kumakaburi wakakutana hivyo hivyo, Yesu ayumo.
And the others went to the tomb and saw the same thing. Jesus was not there.
Bwana Yesu asifiwe. Teme yetu ya leo inatuambia hauwezi kujificha kwenye uso wa Bwana.
Our theme of today, you can't hide yourself from the face of God.
Mambo yote tunayofanya Kristo anatuona.
All the things that we do, Jesus sees us.
Wakati tunatembea, tujue tuko tunatembea, tuko na Kristo.
Whenever we're walking, we should know that we're walking with Christ.
Ingawa tumuoni, lakini Kristo tuko naye.
Although we don't see him, but we are with him.
Wale watu walitembea na Kristo hawakufahamu kama wako na Kristo.
Those people walked with him. They did not know that they were walking with Christ.
Walizungumza na Kristo lakini hawakufahamu kama wako na Kristo.
They spoke to him, but they didn't know that they were with Christ.
Ni kama sisi wa Kristo tuko tunatembea, tuangalie katika kutembea kwetu.
Just like us Christians, we walk, but we don't realize in the way we're walking.
Tunatembea tunazungumza maneno gani?
We walk and we converse in what words.
Kama tunatembea tukizungumza maneno ya Kristo, hakika tujue Kristo tutatembea naye.
If we walk conversing the word of Christ, indeed Christ will walk with us.
Na wakati tunatembea tuko tunazungumza maneno si kinyume na Kristo, tujue shetani mzima ndiye tutatembea naye.
But if we're going to walk with the words that are not from God, we're going to be walking with Satan himself.
Katika kutembea kwetu, katika kuzungumza kwetu, tuangalie maneno gani tunazungumza kama sisi wa Kristo kwenda mbinguni.
Through walking, through talking, we must look at the words that we talk as Christians that are going to heaven.
Tuangalie maneno gani tunazungumza tukikuwa wawili wawili.
We should look at what we are conversing when we two.
Tuangalie maneno gani tutazungumza tukiwa wawili wawili.
We should look at the things that we talking when we two.
Aseme Yesu Kristo alitembea nao mpaka Yesu alianza kuwaambia maneno ya unabii, lakini
It says that Jesus Christ walked with them until Jesus started prophesying, but they didn't realize.
hawakufahamu kama wako na Kristo. Ni kama mkanisa tuko tunahubiriwa, tunaonyewa, tunaambiwa maneno ya unabii, lakini hatufahamu kama tuko na Kristo.
Just like in church, we are warned, but we don't realize that we are with Christ.
Walitembea kabisa wafahamu wako na Kristo. Kristo alianza wakumbusha maneno ya unabii na waliosikia, lakini hawakufahamu kabisa.
Jesus started reminding them about the prophecy, but they didn't realize that they
La njoo kama sisi wa Kristo tuko tunatembea, tunakia kanisani, wanatuonya kila siku, kila saa, tunaambiwa maneno ya unabii, lakini tuko tu pale pale, hatubadiliki.
That's why us Christians come to church every day, every time. We are given prophecy, but we are still there. We don't change.
Yesu Kristo aliwaambia, henyi wenye mioyo migumu ya kutokuamini maneno ya unabii.
Jesus said, you who have hard hearts, that you don't believe in the word of God.
Ukishuka chini utasikia gisi inasemeka, ni historia mrefu.
If you go down, you'll hear how the word is going.
Henyi wenye mioyo ya migumu, hampendi kusikia maneno ya unabii.
You who don't want to listen.
Tunahubiriwa kila siku lakini hatupendi kubadilika.
We are preached to every day, but we don't listen.
Mambo tunayoyafanya sirini tujue Mungu anayaona. Bwana Yesu asifiwe. Mambo tunafanya sirini tujue Mungu anayaona.
The things that we do in secret, we should know that Jesus is seeing it.
Aseme dhambi zako za kisirisiri ni sumu kuliko ukimwi.
It says that your sins,
Usipotubu uache haraka, pole pole itakumaliza.
if you don't leave it fast, slowly it will kill you.
Ndugu zangu, tuache dhambi za kisirisiri.
My beloved, I said that we leave the sins of secrecy.
Tuko pamoja, tunacheka pamoja, lakini ndani ya moyo uko na waza vingine tofauti na gisi unanionyesha meno.
We love together, but within our hearts, we think of different things, differently from what you show with Our singers sang for us.
Waimbaji wametuimbia hapa kabisa. Ili sikia ni ujumbe waimbaji wameimba hapa.
This is a message that was given to us, that you shouldn't be talking about me.
Ase parapora kwenda kunisema, si unione uniambie, lakini ya hiyo kabisa ndio kunaharibu kazi ya Mungu.
Come and tell me. But you don't do that. It's ruining the work of God.
Inaharibu kazi ya Mungu.
It's ruining the work of God.
Wakati waimbaji waliimba nilijisikia nywele zikasema hakika Mungu unasema.
When the singers sang, I felt like God indeed has spoken.
Tubadilike kanisa, Mungu anatupenda.
Church, may we change.
Mungu kunipa hii neno ina shabaha.
God loves us. God has given me this word with a reason.
Ina shabaha juu yetu. Mungu anaona pana dhambi za siri zenye tuko tunafanya.
God sees the secrecy sins that we commit.
Hakuna siri hapa chini ya jua.
There's no secret here.
Mambo yote tunayafanya Tujue Mungu anayaona.
Whatever we're doing, God sees.
Mambo yote tunazungumza, tujue Kristo yuko pamoja nasi.
Whatever we talk, Christ is with us.
Kama unazungumza maneno ya shetani, ujue shetani naye yuko pamoja nanyi.
If you're speaking words of the devil, then the devil is with you.
Njoo unakutana mlikuwa zungumza mwenzenu vizuri, kudakika mwenzako anakwazika, unaanza jiuliza, mimi sikuwa nilipanga hivi, tu nilimsema mwenzako anakwazika, inakuwa msamaha unakuwa unaipanga kwa sababu Mungu azungumza maneno isiyo yaambatana na neno la Mungu, hayaambatani na Kristo.
Just like how we were speaking about a person nicely, and you find a person is angry, now you ask yourself, what? How did I say that? Now my friend is sad. You're speaking words that are against the word of God.
Katika kuzungumza kwetu na kutembea kwetu, tuangalie maneno gani tutazungumza.
Within our talking and talking, we should look at what we are talking.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaidi napenda kuwaambia wamama, leo ni siku yetu.
I want to speak to mothers specifically.
Aseme wamama tuwe nuru, tuangaze, watu watuone huko nje, hakika tunaangaza.
This is your day. We should be a light. We should shine. People must see us outside and see indeed we are shining.
Kila mmoja atuone katuwe barua ya kusomwa na watu.
Everyone must see and say that indeed people are shining.
Wamama tuwashe taa, taa zetu ziangae, taa zetu.
Our light may be shining.
Aseme hawezi acha taa kisha unaitia chini, utaitia juu ili iangaze. Na sisi ni taa. Bwana Yesu asifiwe.
We are light. Amen.
Bwana Yesu asifiwe mama. Na sisi ni taa, tuangaze ili kanisa CEPAC ipate kusonga mbele.
We are light. We should shine so that CEPAC, it must move forward.
Miaka mingi, makanisa mingi ukifata, wamama tunakuwa na kuraji kabisa.
For many years, many churches, us mothers have courage.
Na wanabomola kanisa tena ni sisi wamama.
And the people who break a church is indeed mothers.
Ukiangalia kanisa wamama wanakuwa wengi, mkisalia nomba ya mama mtuko wengi.
When you look in a mother, there's a lot of mothers in a church.
Tunakuwa na kuraji kabisa.
We are a lot. We have courage.
Inaonyesha hata ile wakati Yesu Kristo alikufa,
It shows that even when the Lord died,
wamama ndio walikuwa wa kwanza kwenda kuangalia kaburi ya Yesu.
the mothers were the first to go to his tomb.
Ndio maana sisi wamama ni wainjilisti wakubwa, ingawa tunakuwa tunajidharau.
That's why we are the biggest evangelists.
Sisi tulikuwa kwanza kupasha habari kama Yesu amefufuka.
We were the first to give the word that Jesus has been
Sisi ndio wainjilisti wakubwa. Lakini ukiangalia mkanisa wa wamama ni wadogo sana wainjilisti.
But when you look in the church, there's a little evangelist women who are in church.
Sisi ndio wainjilisti, tulianza injili wakati Kristo anakufa, tukawahi kuangalia kaburi ya Yesu, tukakia tangaza Yesu amefufuka, haiko.
We were the first to see that. We were the first to say that Jesus has been crucified.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kama wamama, tusimame, tusijidharau.
May we stand, mothers. Let's
Tunakuwa na ile kuraja kusimama kabisa, lakini tuko tena waoga.
have the courage to stand. But then we scared.
Wakati wamama walikimbia kwenda kuambia watu wa mitume kule, Petro alikimbia na ujasiri mpaka aone kaburi ya Yesu, ahakikishe, awe na uhakika.
When the mothers ran to tell the Peter ran to see the tomb to be sure.
Lakini sisi wamama tuliangalia Petro alihakikisha aone kabisa, akaangalia ni kweli, ni kweli.
But he went in to be sure. His.
Bwana Yesu asifiwe. Njoo wa baba hao.
Those are the fathers.
Wababa ni washujaa, wakisimama nao wanasimama kabisa.
They are courageous. When they stand, they stand indeed.
Sisi mama tunasimamaga lakini tunakuwa waboga.
But us mothers, when we stand, we feel fear.
Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuwa waboga katika kazi ya Mungu.
Let us not be scared in the work of God.
Tusimame na tusimame.
Let us stand and stand.
Wababa wakisimama kweli wanahakikisha kila mambo yende sawa.
When fathers stand,
Na ndio maana ukutana wa mama tukikorogana tutafanya labda hata mwezi mzima.
they make sure that everything goes well. And that's why we see that when women quarrel, you find that we fight for a month without talking.
Hata tulombane msamaha. Tukikutana tunaangalia na ile. Acha nisome. Je, mtu yoyote awezaye kujificha? Je, mtu yoyote awezaye kujificha mahali pasiri nisimuone, asema Bwana wa majeshi. Je, mbingu na nchi hazikuumbwa, hazikujazwa nami, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme utaweza jificha mahali gani asiri Mungu asikuone?
It says that you might, where will you hide? Where God won't see.
Mahali popote unajifuko, mahali pasiri kwenye Mungu atakuona mahali gani?
Where are you going to hide where God won't see you? Where we're doing a lot of secrecy and God is seeing us.
Tuko nafanya mambo ya siri, lakini Mungu yuko anatuona. Neno leo linakuya kwa ajili yako. Usikie neno la Mungu, hali unayoyafanya isiyompendeza Mungu.
Today has come for you. You must listen to the word of God. The things that you're doing that are against God, may you leave it and walk the love of Jesus.
Uache, tembea katika mapenzi ya Mungu, mfurahishe Mungu ili uone furaha ya wokovu, uone gisi kwa Yesu Kristo kuna raha, uone gisi Kristo anakuwa anaheshimisha mtu.
Make Jesus happy so that you can be happy. You can see the happiness that is within salvation. See how Jesus respects a person.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi huwa na sabia, nikiwa na magari, nikiwa na nyumba, nikiwa na pesa mingi, unaona kabisa umekwisha kumaliza.
Many people count the cars and houses and money that they have. They feel like they've done everything.
Lakini kuwa na Kristo, wewe ndio umemaliza.
But when you have Jesus, you have finished.
Ukiwa na Kristo, ujue kabisa wewe uko maana wewe ni mtu mzuri, maana unapendeza Mungu.
If you're with Jesus, just know that you are a good person. You make God happy.
Hakuna kingine ya kuzidia kuwa na Kristo.
And there's nothing that
Jisikie fiere ukiwa na Kristo.
you must feel proud.
Usijisikie fiere kwa sababu una pesa.
Don't feel proud because of your money.
Usijisikie fiere kwa sababu una karama, lakini jisikie fiere kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni.
Don't feel proud of your talent. But feel proud because your name has been written in heaven.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kweli tuko tunaonyewa lakini hatupendi kusikia.
We are being warned, but we're not listening.
Tunashauriwa lakini hatupendi kusikia.
We are being advised, but